Shusha, shusha. Njoo mlangoni, sogea mlangoni. Shusha maana babu. Na wewe unashuka hapo.
Nitashuka, kwani mimi huko nyumbani kwangu?
Wewe umekuja na mandoo yako ananuka nuka hapo.
Mambo kama imetoka kwa mjambazi na kuja kwa mtema mate.
Ah, mi nashuka hapo mbele.
Basi poa, safari njema. Mungu akipenda tutaonana.
Ah, ingekuwa vizuri ukija kupaona ofisini.
Victor bwana, wewe si tumechelewa katika majukumu. Niache niende.
Ah, sio hivyo basi. Tumejaliwa, Mwenyezi Mungu ametujalia, tumekutana siku ya leo, tumechati sana. Lakini leo ukija kupaona ofisini, siku ukitaka kuja, utakuwa unakuja unajua naelekea wapi.
Basi poa, usijali, lakini sitokaa.
Haya.
Bungoni.
Shusha.
Ah, usogea mlangoni huku, sio unaagiza agiza tu.
Tuache bungoni bana.
Eh, sogea haraka haraka, sio unaagiza.
Wewe unanikanyaga bwana, vipi wewe?
Au makusudi.
Ah. Mbona tunakanyagana sasa? Waje bwana.
Shakanyagwa.
Tembea babu. Tembea.
Na kuabudu Bwana, tuna kuabudu.
Huyu naye katokea wapi huyu?
Kimewaka kaka, kimewaka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mtakatifu kwa sababu ya wema na fadhili zako.
Oho.
Asante kwa sababu unakwenda kunitumia kama mtumishi wako. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu,
Wapi maneno? Wapi maneno?
nataka leo nizungumze na ninyi kwa habari za kumjua Yesu Kristo. Kama vile maandiko yanavyosema ya kwamba maana kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Wokovu wa Mungu huwa hauji silencer. Wokovu wa Mungu huwa hauji kama vile unavyofikiri. Wokovu wa Mungu unakuja baada ya mtu kuamini, kukiri, ndipo anapata wokovu. Sema haleluya. Haleluya. Ni wakati wako leo kufahamu kwamba Mungu anataka uweje. Fikiria kama leo ndugu yangu unapanda magari kama haya ambayo yametengenezwa na watu wenye uhai kama wa kwetu, lakini ni vyombo visivyokuwa na uhai. Madereva ni binadamu kama sisi. Kama leo hatuombei, gari inapata matatizo. Umejizatiti vipi kwa Mungu? Umejiandaje kwa ajili ya safari yako? Umejiandaje kwa ajili ya kumpokea Jehova? Ni wakati wako leo kumwamini Yesu, kukubali ya kwamba yeye ndiye muweza. Haleluya! Ndugu zangu, inafika wakati kwenye vyombo kama hivi vya usafiri kila mtu anaweza kufanya la kwake, Lakini sijakuja kwa ajili ya kukashifu dini za watu wengine. Sijakuja kwa ajili ya kutukana watu wa imani nyingine. Nimemleta Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen.
Malapa, malapa, malapa.
Mungu awabariki sana.
Shusha kanisa, shusha kanisa. Mchungaji, fungua nauli.
Umaridadi unapita maskini.
Mungu awabariki jamani. Mungu awabariki sana.
Tunamwona kavaa vizuri, kumbe chai ya jana.
Fungua.
Anatupiga makelele watu, tuko kwenye usafiri.
Basi nawatakieni safari njema yenye mafanikio na Mungu awatangulie.
Shusha babu.
Amen.
Haleluya. Tembea, tembea baba.
Maisha. Mimi nilipokuwa napiga makelele hapa, mimi nikajua huu mlango wa gari. Kumbe ndio mwana binadamu. Sema ile meno amenichanganya, nimejua ndio ngazi. Maisha.
Wewe utakuwa na laana. Mlevi bwana. Faida yote hiyo mliopewa bado hamtaki. Hamna dini, mna dini, mna dini.
Wanatuchanganya tu.
Wachanganyeni bwana, mnaomba ukweli mnachanganya. Kanisani mwendi, msikitini mwendi, mpo mpo tu kama nyani.
Kweli tunaambiana kwenye
Buguruni sokoni. Soko Buguruni. Tembea babu, mchawi mbele kule anatuburuza. Tembea, tembea, buruza babu. Tembea babu, tembea babu. Angalia anatuburuza ule mwanga anatuburuza. Tembea babu. Tia gia.
Wewe shusha sokoni.
Unasemaje wewe?
Shusha bosi.
Wewe kati natangaza kituo ulikuwa usikii. Utakwenda kushuka chama.
Ah, sishuki chama wewe. Mimi nitoke nishushe hapa.
Nani akushushe?
Wewe.
Utashuka chama.
Ah, mimi sishuki chama. Sishuki. Kama unataka unipe nauli ya kurudia.
Nani akupe nauli? Nani akupe nauli? Wewe si umelala mwenyewe?
Oya, nishushe mwanangu hapo.
Na kwa maana ukinizingua hapa nakushusha tazara.
Oya, nitakuzingua mwanangu.
Wewe usijiongope wewe.
Ndio nakwambia hivi. Waulize makonda wenzako wote wananifahamu wa magari haya unaendesha. Mimi nakwambia ndio wananifahamu mimi, ndio nakwambia.
Kwamba wewe lami. Wewe lami, si ndio?
Waonee hao wengine. Abiria wengine wa mama samaki wewe waonee, lakini mimi mwenzako mimi naitwa Kimoka. Mimi ndo Kimoka ndo nakwambia.
Wewe kama kimoka, mimi kimoko. Usinitishe.
Basi ndio hivyo ndio utajua basi.
Kama walimu wako walishinda, mimi nitakunyoa kabisa hizo nywele zako.
Peleka abiria alafu rudi uone.
Ah, sawa tutaona.
Rudi uone. Sio barabara yako hii.
Mshushe chama huyu wege huyu. Nataka kuzingua watu hapo. Mteti mtemi wa shule huyu.
Si utapita na kupokonya pesa zote hizo. Ndio nakwambia.
Wewe huyo. Ah, ndio tutaona sasa. Bwana mwache chama huyo.
Wewe jifanye dharau.
Mwache chama.
Oya, shusha hapo acha.
Shushe, mwache.
He, we dereva, unamwona yule trafiki pale mbele?
Shamona. Oh. Watu wana halali majumbani mwao sala.
Yote kwa sababu hujavaa koti. Sasa wewe toka kule mpaka huku jamani.
Barafu. Umevaa koti wewe?
Mimi niko full hapa.
Mama kisha bao.
Wewe unafanya makusudi kabisa, unajua sheria za barabarani lakini bado hujavaa koti toka kule.
Mama kwa mama wewe mtu wa polisi.
Tu mke wa polisi hapa, wengine tunawahi kwenye shughuli zetu, tutakaa hapa karibia nusu saa nzima. Tunajua sheria za barabarani, wengine unafanya makusudi.
Poa basi, poa basi.
Vipi mama? Eh?
Wewe moja vaa shati vizuri.
Eh, mama, joto mama, tumepitiwa kidogo. Joto, mama.
Huyo kondakta wako mbona kaacha mlango wazi?
Oneke. Barafu. Yo. Ah, ongea tena.
Wewe mbona umeacha mlango wazi?
Kwa tunashusha mtoto.
Shilingi ngapi hizo?
Ongea nayo chekechani bwana. Mama, na asubuhi ndio tumeanza mama hivi.
Kwanza wala tuna hela nyingi.
Hem, kafunge viatu vyako, zako vizuri.
Ah, tufunge viatu haraka. Naomba kufunga viatu.
Mzee, uvae shati.
Eh? Ah, mama.
Sikia. Hebu nipe namba yako ya simu basi.
Mimi mbona sina simu?
Basi ngoja nikupe ya kwangu basi.
Hapana, sihitaji kuwa na namba yako. Hello baby.
Umesema una simu hiyo nini?
Niko hapa Tazara tayari nishashuka.
Unajifanya unalingalinga una lolote, miguu yote ya kushoto vidole vyote gumba. Kwenda huko. Mshenzi wewe. Na nini? Wewe ndio maana Mungu kakuzima sauti wewe. Bubu wewe mbea. Wewe mbea. Toka za kwenda kupasua.
Halo. Halo. Sikusikii, ngojea kwa Konda. Hebu mwambie dereva apunguze kidogo mlio wa sauti ya redio.
Wewe kwani una mdomo si mwenyewe mwenyewe bwana?
Gari nilopanda bwana ina sauti kali ya redio. Mnafungua redio kama disco jamani, punguzeni basi.
Babu, punguzie sauti ya redio, wewe anaongea na simu.
Oya Barafu we. Kama mtu hataki kusikiza redio basi ashuke chini tu pumbavu.
Si umesikia? Hii sio nyumba ibada. Kama wewe hutaki makelele ya redio, shuka chini kaongea na simu.
Sio nishuke, muwe na adabu nzuri, muangalie na sura za watu, wengine tuna umri mkubwa bwana.
Kazi na dawa, kazi na dawa. Kazi na dawa, ungekuwa mtu mzima ungekuwa na gari lako.
Sasa si uwezo wamepishana.
Ndio hivyo sasa, kama hutaki shuka.
Ah, Makonda hamna adabu tu.
Babu, hebu punguza hiyo sauti ya redio tusikilize simu, una balaa moja kwa moja.
Ah, toto vijicho hiyo.
Hebu zima basi.
Macho yako yakafanya fanya nini? Changanyikiwe hapo.
Ah, zima basi.
Eh? Iseme? Ah, toto utatoa roho yako. Lazima kweli, lazima kabisa redio. Ah, macho hayo mtoto. Jamani. Atume.
Babu bwana.
Sasa ni utawacha nigonge mimi wewe.
Ongea sasa nayo simu sasa.
Nimesema hivi, karibuni nitateremka kituoni kwangu, nyinyi nisubirini hapo nyumbani. Nakuja jamani, mbona hivyo?
Kuna lolote? Simu zenyewe unadaiwa upatu huko, unakataa kulipa.
Sio unadaiwa upatu. Nyinyi magari mnafanya kama ukumbi wa disco bwana.
Unajifanya usikii.
Sauti kibao ndio nini? Makonda hata hamna heshima kabisa.
Babu weka taarabu hiyo, weka taarabu hiyo ile babu iendelee.
Mimi nishampenda na yeye amenipenda, tena nimemganda na yeye ameniganda. Mimi nishampenda na yeye amenipenda, tena nimemganda na yeye ameniganda.
Gongo la moto hiyo. Twende mzee.
Samahani, naomba msaada wako. Nilikuwa nimekaa kituoni hapo nimeibiwa hela.
Una lolote wewe mzee wewe? Yaani wewe mzee mtu mzima kama wewe mkubwa mzima una shilingi 400. Kama una hela wewe mzee tembea kwa miguu, sio unakaa unatetea huruma hapa. Ili sio gari la kanisa. Ndio nakwambia hivyo. Uibiwe wapi wewe? Unakaa unatetea huruma mwenyewe umetulia kama mjusi. Alafu una lolote unakuja kukaa unasimamisha magari ya watu, alafu una hela.
Nisaidie mwanangu.
Nenda nikusaidie, ninatetea nuksi tu hapa. Acha ujinga wewe. Tembea. Natutetea mikosi tu hapo mzee. Chukua time hapa kama una hela wewe.